Lengo unataka ufike Kanaani. Yaani pale unapotamani kufika ndio Kanaani yako. Lakini kama huku ukiwa mwanafunzi ulikuwa mchoyo, hata kanisani ukija hapa utoi sadaka, una 500 na ijinyima, atakula nini mchana? Toa. Jifanye mwanamke Msarepta. Kwani aliishiwa nini bwana? Aliyekuumba anakujua ulikuwa unatakiwa ule, unywe, ufanye nini? Toa. Kwa nini? Unaanza kununua nafasi zako ambazo ulikuwa unazitamani kule unakoenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata kama umefika, ulifika kwa neema, lakini siku operation inashuka, nakwambia hivi, I say utalipa. Mungu hadhihakiwi. Hata kama ulipenya penya ukapenya penya ukapenya penya ukafika, I say siku operation ya kimungu inashuka, utalipa mpaka nukta ya mwisho. Ndio maana kuna vitu vingine wakati mwingine unafanya biashara unaona haiendi. Na kwa pastor hiyo hata ufunge na kuomba siku 40. Nakwambia pastor hawezi fungua. Hiyo mimi nakuhakikishia. Hawezi funga akafungua alichokifunga nani? Mungu. Kwa sababu kuna muda ambao ukifika kuna neema Mungu anaachilia kama mitaji kwenye maisha yetu. Usione umeanza kibanda chako sijui cha matunda sijui cha nini. Ni neema Mungu anaiachilia. Umepewa neema, umefika chuo kikuu, bado ni neema Mungu anaiachilia. Anakupa nafasi ya kutengeneza, ya kuwekeza ili kuinunua ile nafasi unaiendea. Kuna wakati huna chochote lakini unawaza siku moja nitakuwa na nyumba nzuri, nitakuwa na gari, lakini unafikaje pale? Lazima uanze mazoezi upya. Na natamani siku ya leo Mungu atupe neema ya kuanza upya. Kuna watu wanafanya kazi hapa haziendi. Unajaribu biashara hii inakwama, unajaribu hii inakwama. Rudi kwenye historia yako, ni mwaminifu kwenye fungu la 10? Kwa sababu fungu la 10 ni sawa na sehemu ya mapato kwenye serikali hii inayotuongoza. Yaani unavyoona muundo wa serikali ya ufalme wa dunia hii. Leo kuna Rais Samia, sijui kuna waziri mkuu, kuna nani, mpaka balozi wako wa China. Ndivyo ilivyo taratibu zote. Na usifikiri Tanzania maskini wapo. Wapo matajiri wakubwa sana na maskini wapo sana, lakini hata yule maskini analipa kodi. Unabisha? Ikikuletea umeme kakuwekea tu hapo nguzo, buku ya watu utaitoa kila mwisho wa mwezi. Haijalishi wewe una chochote, umeshataka taa. Hiyo ni mikakati ya serikali kukusanya nini? Kodi. Ili serikali ijijenge, ijenge barabara, zahanati, mashule, manini manini. Hiyo ni mikakati. Naye Mungu alikuwa na mikakati ndani ya watu wake, ndio maana sadaka ziliwekwa za aina tofauti tofauti. Fungu la 10, sijui kuna nini, kuna nini, na zote zilikuwa zinatolewa. Unafikiri ni nini? Maana yake Mungu anataka uwekeze kwanza. Ndio maana Yesu anasema jifanyeni hazina wapi? Mbinguni. Unafikiri mbinguni ni wapi? Anaposema leo jifanyeni hazina mbinguni pasipo na nondo wala kutu. Niambie hiyo mbingu iko wapi? Mwenyekiti wangu nisaidie. Mbinguni ni wapi? Tukaeke sasa mbinguni. Twendeni tukaeke mbinguni ni wapi? Mwenyekiti nisaidie. Tuko darasani hapa. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Mbinguni ni hapa. Yaani hii madhabahu ndio mbingu ambaye Mungu amekupa. Inatakiwa hii madhabahu ijae, ijae, isukwe sukwe. Ifike wakati hata mkimuona mchungaji mnamuogopa hata nyinyi kumsogelea.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu yani unavoleta unamfanya mtumishi wa Mungu. Twende kwenye andiko bwana. Hebu nisomee hapo Kutoka 20 ngapi? 27 sijui. Ngoja na mimi nitafute hapo. Kwa nini Bwana? Wakati fulani Mungu akitupa neema, ndio maana wakawepo wachungaji, wainjilisti, mitume, manabii, hata si walimu tulikuwepo. Lengo ni nini? Kuhakikisha kuna vitu ambavyo kama ulikuwa huvijui tuvifahamu, na kama alikuwa tuvifahamu sasa tuvielewe kwa undani zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Umefika Kutoka eh? Ndio. Mungu anamwambia Musa, waamuru watu wangu waniletee mafuta ya mzeituni kwa ajili ya ile taa itakayowaka daima.
Waagize, waamuru watu wangu waniletee mafuta kwa ajili ya hiyo taa ambayo itawaka isizime daima. Hii taa ilikuwa ni ndani ya maskani ya Bwana, na aliyekuwa mmiliki ya maskani ya Bwana ni kuhani Haruni. Kwa nini Mungu anamwambia Musa waamuru watu walete mafuta ili taa isizime? Sasa hebu turudi sasa hivi. Hivi unafikiri kwa mfano leo tunaambiwa tulete mafuta, tunayaleta wapi ili taa isizime? Maana isizime milele. Hii madhabahu kazi yake ni kukuhudumia wewe, lakini ipo taa ambayo haitakiwi izime milele. Na wanayeagizwa kuleta mafuta si yeye pasta akahangaike kununua mafuta. Mafuta utayaleta wewe. Mafuta ni nini? Shekeli. Leta pesa. Ukiwekeza hapa, pasta yeye, yani hiyo rabasa aishi, yani yeye ni chumbani, mama tuombe. Kuna washirika hapo wanahitaji kupanda vyeo. Bwana, yani wewe muda wote hawazi, yani taa izimi. Yani muda wote yani yeye sasa ni kupokea maagizo tu. Jumapili akija hapa, nimesema sasa wiki hii nataka niende Japani katembee. Mwenyekiti fanya hesabu, nataka nikatembee Japani. Yani kuna wakati mtumishi wa Mungu anatakiwa relax, lakini ni nani anayefanya hayo? Ni wewe. Lakini hayo yako kwa faida yako. Hata kama atatanua, atatanua kwa zamu yake, lakini si wewe umeamriwa. Umekwisha amriwa na amri haipingwi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sikufichi mtu wa Mungu. Kwa nini nasema haya? Tukiwa kanisani, yani tunafanya kunyang'anyana, kupanda mbegu. Kwa sababu ukija kanisani kila mtu ana mahitaji yake. Na usilete hitaji lako kanisani mikono mitupu. Njoo beba sadaka yako, mwambie Mungu, hii sadaka yangu nanunua nafasi yangu Mungu. Siachi. Kama ulisema sisi tutakuwa vichwa na tusije mbele zako mikono mitupu. Hii ni ahadi, simeandikwa alaaniwe mtu ajaye mbele za Bwana mikono mitupu. Tunaitoa hilo neno, tunalitoa, hebu tulitoe hilo neno leo lisiwepo, ili tu tunakuja mikono mitupu. Lakini ili neno ukijua lipo, maana yake hutakuja legelege, kwa sababu yale mahitaji yetu sisi, tanuri ya kuchoma mahitaji yetu ndio hili hapa. Sasa unapokuja mbele za Mungu, pastor leo akianza kuwaza hivi, gari yangu haina mafuta, sijui nini hizi, anawaza akimwambia katibu kuna shilingi ngapi hapo, katibu anaambia mzee leo hata sadaka ndo hamna kabisa. Mchungaji anavunjika moyo. Akipanda kwenda kuomba kule anaomba tu hewa, maana anajua watoto kule sijui watakula nini, sijui watafanya. Kuna mambo mengi anayawaza, lakini uliyesababisha ni wewe. Unafikiri yale machozi yakilia mbele za Mungu na kutubu yanarudi kwa nani? Yote ya raia ikishushwa huko mzee, inakuja na moto wake wote. Ulikuwa na kakibanda, funga. Wana faida gani hawa? Ulikuwa una kikazi kidogo, sijui ni mwalimu wa nini, unahamishiwa kijijini, hamna hata posho, kwenda kule. Kule hakuna. Ulikuwa una hapa mjini unajua hata kuuza hata ice cream, unamudu mahitaji yako madogo madogo kabla ya mshahara. Sasa umeona umefika kwenye kiti cha enzi umekaa. Yule tajiri aliambiwa, umefika sasa eh? Leo hii malaika anatumwa chukua roho yake, lakini leo tunaishi wakati wa neema. Bwana hawezi chukua roho zetu. Bado tuna nafasi. Ule muda wa kusema sasa moyo wangu kaa ule unywe, bado bado sana, na haitatokea. Maana siku unawaza hivyo, malaika anakuambia sasa bwana, muda wako umefika, twende zetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ekeza kwa Mungu. Yaani wewe ndo mazoezi yako kila siku. Yaani mimi wakati mwingine nikimwona babangu anakuja na yale magari anasema haleluya. Yaani ninafurahi, nafurahi sio na unafiki ndani yangu. Ukweli sikufichi mtu wa Mungu. Kwa nini? Nilijua sadaka yangu imemweka baba yangu pale. Iko siku na mimi nitakuwa kama yeye. Hata nisipokuwa kama yeye, nitakuwa kama tairi ya ile gari yake. Yesu yuko ndani ya gari. Lakini je, na mimi nikiwa kama ile tairi? Maana hata tairi ya gari ni ya thamani. Kuna magari mengine hata kubadilisha oili yenyewe unapiga simu, unamuita fundi kutoka Dar es Salaam, njoo nimiminie oili. Maana wako na mafundi hawawezi kuifanyia hiyo kazi. Hicho pia ni kiwango kingine. Si kwamba mtu anajitukuza, hapana. Hivyo ni viwango na level za kimungu za kimataifa. Na ndio ambao watu Mungu anasubiri watu wake wawe hivyo. Kuna mahali ambapo Mungu hawezi kukufikisha kabisa. Yaani akikuangalia Hata ndoto ya kukufikisha hamna, ila anachokilinda ni roho yako ifike wapi? Mbinguni. Sasa kama unataka kufika mbinguni, wewe tuachie hii zoni ya kutoa. Ndio maana mimi nikihubiri somo la kutoa, usinishangae kwa sababu ni experience nilifanya mazoezi kwa muda mrefu. Yaani mimi leo Jumamosi lazima nipige simu, mama kuna sadaka, hakikisha kila mtoto ana sadaka. Mtoto anaendaje? Kwa sababu ile madhabahu ndio madhabahu iliyonilea mimi na itamlea na mtoto wangu. Siku sipo ile madhabahu itamtafuta mtoto wangu popote alipo. Hata kama adui alimmeza papo akampeleka mahali fulani, hutatumia nguvu kubwa. Mungu, kumbuka madhabahu ile niliyokutumikia nayo. Kwa nini mtoto wangu anateseka vile? Hutatumia sijui lugha nyingi sana kuongea. Mungu anakumbuka ulivyopachika hazina ya kutosha kwenye maskani yake. Jeshi linaagizwa, akaletwa yule mtoto haraka. Lakini leo ukifuatilia watoto wa Wakristo wengi ndio machokoraa. Unaomba mpaka umewapeleka wakakanyage mafuta, hakuna kitu. Kwa nini? Huna rekodi nzuri kwa Mungu itakayomfanya Mungu aamuru yule mtoto akawekwe kwenye mazingira mazuri. Mtoto wako unamsomesha kwa gia, unapandisha gia namba 3, namba 4 na kataa, namba 5 na kataa, haiendi. Kwa nini? Ulikuwa mvivu kuwekeza, unapambana kuweka gia. Mungu anakuangalia tu. Unatoa moja unaweka mbili, unatoa mbili unaweka tatu, inakataa, haiendi. Kwa nini? Uvivu. Na hiyo yote, kwani unavyomsomesha mtoto wako lengo ni nini? Si awe tofauti na watoto wengine? Akiwa tofauti ili iweje? Anatusaidia nini akiwa tofauti? Kama hujapanda roho ya kumheshimu Mungu, yeye pamoja na pocket money yake uliyempa akaenda nayo shuleni. Mwambie mtoto nimekupa laki, lakini hakikisha fungu la 10 umetoa, hata kama mimi nilitoa. Fungu la 10. Kama kuna maagizo kanisani, toa kwa nguvu. Alafu ikiisha nipigie tena simu, nitatoa. Utakapopanda hiyo roho inaendelea kukua na kukua na kukua. Siku haupo, mtoto atakumbuka baba yangu alinifundisha kutoa. Habari ya Yesu bwana, hii kutubu na tubu sasa. Hata hubiri hapo barabarani hapo. Habari ya toba, watakuja wengi, utawekea mikono, lakini habari ya mafanikio ndugu, kuna mijeledi, kuna makofi, lazima upigwe la huku geuze la huku. Yote ni mapambano kufikia mafanikio yako. Haikuwa kitu rahisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikupe mfano mmoja. Hata Yesu wakati anahubiri, ametembea kwa miguu, amechoka, anamkuta Zakayo pale. Wewe nikwambie kitu, Yesu anaona wewe, anaona mpaka mahali hela iko. Yesu anaona mpaka mahali hela iko. Msifikiri tu ni ule ufupi Zakayo alipanda juu, nataka nimuone Yesu na nyimbo mnatunga. Hapana. Yesu anaona hela iliyoko wapi? Yesu anamwambia shuka wewe, twende kule nyumbani. Usifikiri Yesu amechoka kutembea kwa miguu. Anahitaji sasa apate lifti. Akiangalia wanafunzi wake hamna kitu, wanategemea Yesu tena ndo atoe chakula wale. Mara nendeni mkampasue samaki, leteni uzeni mkalipe madeni. Madeni yameshakuwa mengi, mshika kikapu hana hela. Anaambiwa wapeni watu chakula. Anasema baba hatuna kitu. Hasa mna nini? Mzee, hapa kuna samaki wa afu sio wa kwao. Kuna samaki wawili na mikate, afu sio ni wa kwenu hao samaki. Wanatembea hawana hata akiba, lakini Yesu kwa sababu alikuwa anaandalia tu mazingira ya kwenda mbinguni. Anyway, hayo mengine watainuliwa elimu kama kina Ayubu hapa, tutayafundisha hao wataelewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu amechoka kutembea kwa miguu, anaambia Bwana Zakayo shuka twende. Twende nyumbani. Jembe amepigwa upako mmoja hapo, anashuka kwenye madirisha kule, mzee hizi hapa. Sijui maskini nitawapa. Wewe tulie, hizo kelele za nini? Leta hela hapa. Maskini wapo tu hawaishi. Leta hela hapa. Weka hapa. Endelea. Baada ya kutoa maburungutu ya pesa sasa, ndio Yesu anamwambia Bwana, sasa wokovu umefika wapi? Kwani hakumwambia wakati yuko juu ya mti kule? Achana na kitu inaitwa pesa. Hata Mungu anahitaji pesa kwa sababu ni za kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunapohubiri somo la kutoa, hatumaanishi kwamba tunapiga tu debe kwamba mchungaji ana shida. Mchungaji hauna shida. Mimi ninavyokuangalia umeng'aa hivi, Huna shida yoyote, lakini lengo tunajitengenezea mazingira ya tuwe na uhalali wa Mungu kutupa vitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wametoka pale sasa, ameshapokea kibunda, wangu wanaanza kunongonezana, angekuwa mwenye haki huyo, anakuja kukaa na mtoza ushuru. Angalia wanadamu walivyo na kichwa maji. Angelikuwa ni mwenye haki, anakaa na watoza ushuru na wananungunika kama vile unavyonungunika tu leo. Inawezekana wewe nafsini mwako unanungunika hapo. Nungunika, lakini kazi ya Mungu itaenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu anatoka pale, anaambia wanafunzi wake, nendeni mkanichukulie yule punda sasa, punda mwana punda, lete punda hapa. Nimetembea kwa miguu muda mrefu. Semeni akisema sema Bwana wangu ameniagiza. Sasa hiyo si hela iko? Hela iko, lete punda. Akakalia punda zake hapo. Anaendelea kuhubiri Injili. Lakini ameshamkodisha punda kule. Ni kama leo mchungaji hapa akakodisha V8 ya mtu kule, lazima lete hiyo V8 hapa, nimesema nataka nikahubiri Injili kule Mbeya. Lete maspika hayo. Lakini kwa nini? Mzigo umeshakaa mfukoni, uko fresh. Ana kiburi cha kuagiza. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hata pesa Yesu alikuwa tu anaijua vizuri, ila kwa sababu tu ni mzee alikuja tu ili angalau atufanye sisi tumwamini baba yake na kwa yeye twende mbinguni. Akajitahidi sana kwenye hiyo nafasi tu perform vizuri. Lakini kwenye hela, aise, kwenye hela Yesu alikuwa afanye mchezo aise. Ndio maana alimweka Yuda atunze fedha. Mkitoa we Yuda, ficha hii vizuri. Isipotee hata 100. Wakati mimi sijui hajaandikwa, lakini kuna wakati labda alikuwa anachungulia, "Hey Yuda, kuna shilingi ngapi hapo?" Sasa panga safari. Tunaenda sasa Galilaya kule. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini? Fedha ina nafasi. Leo ukiwa na pesa, maisha yako yakinyooka vizuri, hata maombi yako yanabadilika. Kuna machozi mengine utalia unayolia leo. Ukisema Yesu unastahili, au utasema Yesu anastahili kwa sababu tu ameangikwa pale msalabani akafa na kufufuka. Yaani hiyo inapotea kwanza kwenye nature yako. Kinachorudi kwako sasa, haleluya, Yesu unastahili. Maana unaona fedha, kazi, kipato kinaingia, kila unachoshika kinafanikiwa. Ukija kanisani unawaza leo nitoe shilingi ngapi kanisani, nyumbani nimeacha milioni hii, laki naenda nayo kanisani. Yaani hata malaika wako wa zamu anafurahi, maana unajipanga vizuri. Hii fungu la 10, hii nitasapoti. Inawezekana kanisani kuna wajane wawili, mama fulani yule, hii 10,000 leo nambariki nayo. Hii nitafanya hivi, hii nitafanya hivi. Wakati unaomba, rafiki yangu, hayatafanana maombi yako na yule anayeomba mkate wa siku. Bwana Yesu atusaidie sana. Maombi yako yatakita kwenye shukurani na mipango. Mungu ninakushukuru. Mungu niondolee roho ya kiburi. Nipe moyo wa kutoa kwa kasi. Niondolee moyo wa choyo. Nijue kukutolea Mungu na kumsaidia pia na mhitaji. Maana ndio maana Mungu anatupa. Mungu akikuamini kukupa, hakupi ili relax. Anakupa akijua kuna deni, lazima kuna watu pembeni yako wanakudai. Ndio maana wakati mwingine ukimwona baba yetu anatoa sana, anatoa kwa sababu anajua kuna wahitaji. Akiamua kujisazia leo akajikusanyia, ana uwezo, lakini anajua Mungu akikupa, anakupa akijua kuna wengine wahitaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Natamani hili somo kwa kweli ni pana sana, yani sijafika hata theluthi. Lakini natamani tujue msingi wa kwanza wa kufanikiwa ni kuwekeza kwa nguvu kwa Mungu. Haijalishi leo unayo. Yaani wakati una, ndio moyo wa kutoa unatakiwa ukae hapo kwa nguvu, ili umpende Mungu kwa hata kile kidogo tu ambacho ulichonacho, ili Mungu awe na sababu. Akitafuta sababu ya kusema upewe, anaiona. Lakini kama haoni sababu, unapewa ya nini? Ndio maana hata kifo cha mwenye dhambi Mungu akimsumbui sana. Yaani ukifa mkafa kafa tu huko mkadondoka mkafa kama corona juzi. Yaani hebu niambie Mungu alikuwa anateseka na nini kwa hilo? Hebu niambieni kama darasa. Hilo lilimsumbua nini Mungu? Watoto wale wa chini ya miaka 2 wanachinjwa na Farao kwa ajili tu ya Yesu alisikika mfalme amezaliwa. Watoto wanauawa, lakini unafikiri ilimsumbua nini Mungu? Lakini si ilikuwepo sababu? Sababu ni nini? Ahifadhiwe yule aliyekusudiwa.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ili Mungu apate sababu ya kubariki ndazi la kwanza, la pili, la tatu mpaka na karai nzima lionekane, ili sasa watatu kama ni panzi watatumwa waje wale wakuletee pesa, ni ng'ombe, ni nani, ni nani, lakini anatafuta sababu. Sababu ya kwanza ni kuanza kujenga story kwa kile unachokipanda, kwa sababu kile unachokipanda ndicho utakachofanya nini? Utakachokivuna. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi ninaamini darasa, kwa neno hili na somo hili tulilojifunza, kila mtu ni shahidi wa moyo wake. Wapi umekuwa mwizi kwenye mafungu ya 10? Biashara yako wakati mwingine haiendi, jikague mwenyewe. Ni wapi umesababisha hali kama hiyo ikajitokeza? Wakati mwingine si shetani, na kama ni shetani kaagizwa. Kama ni shetani kafanya nini? Kaagizwa. Kwa sababu Biblia inasema Yesu aliposhuka kuzimu alimnyang'anya shetani nini? Funguo. Lakini kama kuna funguo, maana yake kufuli zipo pia. Kazi ya kufuli ni nini? Kufunga. Na kama akifunga, nani anapaswa kufungua? Ni Yesu mwenyewe, si ndio? Na ili Yesu afungue, nini kinapaswa hapo? Ni kulipa deni. Yesu sifikiri ni wa mchezo mchezo tu hivi na yeye, kwa sababu tu tunamtaja taja tu kila saa. Kuna vitu ambavyo lazima naye anaviangalia kwa jicho la tatu. Una nini? Ndio maana Jumapili nilisema yule akida watu walimpigia debe. Hata usifikiri Yesu alikuwa ajui. Yesu anajua, lakini nani wa kumsemea? Nani wa kusema sasa huyu mtu amestahili mtoto wake aponywe? Lakini alikuwa ni mtu ambaye ameishika tu sheria kule, ameshika torati vizuri, na alikuwa anajenga masinagogi, wakati mwingine anasaidia watu. Hata wale wapiga debe, kumbuka hata anayepiga debe kwamba mtoto wake aponywe, naye alisimama pale kama muhitaji, ana shida zake. Yaani anaenda anataka aponywe, lakini alipomuona mkuu wake, labda ni mkuu wake wa kazi, amekuja anataka mtoto wake aponywe, anaona shida yake aiweke pembeni, ampigie debe huyu. Lakini alipopiga debe Yesu akakumbuka, mnasema alifanyaje? Alitujengea masinagogi, alitufanyia hivi. Akasema, sasa anafanya nini? Anastahili. Ni kweli kama walivyosema wao anastahili, na sasa kweli anastahili. Yule kijana aliponywa hajaponywa? Hivyo tunafika kwenye vigezo. Hivyo ni vigezo ambavyo tutakuwa na sababu ya kuuliza hichi kitu kwa Mungu. Lakini leo ukienda na machozi yako ukalia mpaka makamasi yanadondoka, Mungu fungua biashara yangu, fungua biashara yangu. Zilishafungwa. Rudi, lipa gharama za watu. Au wakati mwingine Mungu atupe neema ya kuanza upya. Bwana Yesu atusaidie sana. Natamani leo tufanye zoezi la kuanza upya. Tumwambie Mungu tumesikia. Yesu akasema, kwa sababu mmesema hamna dhambi, sasa dhambi yenu inakaa. Ukijihesabia haki kwamba wewe Bwana wewe ulikuwa tu uko vizuri, wewe baki hivyo ulivyo vizuri. Lakini kama unatamani kuona kwamba sasa nahitaji neema ya Mungu ya kuanza upya na kutaka kwamba sasa hata kwenye biashara yangu nianze upya, kuna uwezekano, lakini lazima tukubali neema ya Mungu itusaidie. Mimi ninamuomba baba yangu atasimama hapa, tutakuja mbele, tutamani kwamba Mungu atupe ile neema na tusije mikono mitupu. Mimi ninaanza hata kama ni 1000, shika. Alafu siku zote sikufichi mtu wa Mungu, nikufundishe kitu kimoja. Na hili swali nishamuuliza pastor, alishanifungua. Kwa hiyo ninapokupiga hili dongo usiseme kwamba nimelitoa mwenyewe, hata pastor nishamuuliza. Nikamwambia pastor, mbona akanipa jibu? Lakini leo na mimi nataka niliseme. Kwa mfano leo ukienda benki, hivi fedha benki inatoa, ile mashine inahesabuje? Inahesabu kwa kukunja ikiwa imenyooka. Mwajiri wako akikupa fedha anakupaje? Mwajiri alikuajiri anakulipa mwisho wa mwezi, anakupaje hela? Imefanywa hivi au unahesabu kwanza? Mbaya zaidi, maana akikupa anakuambia hiyo ni laki, Lakini uriziki na maneno yake, hiyo laki, bado nao unaanza mpaka ifike nini? Laki. Nawaambia hivyo watu wa Mungu, Unapokunja hivi, ni kwa ufunuo wangu na pia kwa mafundisho. Unapokunja fedha hivi, hisi kama vile ndo unayakunja mambo yako. Lakini unapoinyoosha fedha hivi, hata kama ulichona, hata ndio unayo, kwani Mungu si anajua ndio unayo, na moyoni mwako unashuhudiwa ndio kilichoko. Ishike hivi, usilete sadaka mbele za Mungu ikiwa imekunjwa hivi. Yaani hata ukienda kwenye ofisi za watu, ukiona karani au bosi umempelekea barua akaifanya fanya, maana yake jambo lako amelikataa, analitupia kwenye dustbin, maana yake ndio hivi. Lakini ukiona barua yako ameinyoosha vizuri, ameiweka hivi, maana yake na wewe pia unakuwa na uhakika kwamba hata baadaye anaweza akaisoma, na mimi nitakuwa kwenye nafasi ya watu wale ambao wanahitajika. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunyooshe sadaka hivi kumheshimu Mungu, tusimheshimu tu sana Kaisari. Kwani tuwe na hofu sana kwa bwana zetu? Lakini huku kwa Mungu tunajifanya tunaificha sana. Usifiche, si ndo alichokubariki nacho Mungu? Na hautakuwa na kierere. Yaani uonekana kierere lakini ni somo kwa mwingine. Ndio maana mimi mara nyingi ukiniona nakuja kutoa sadaka siikunji na wala sikukuiga wewe. Sitaki nikuige wewe kwa sababu nikikuiga wewe yawezekana na mimi narudi kwenye eneo lingine. Lakini shika sadaka yako hivi. Ni 1000, maana kwanza imeandikwaje? Benki Kuu ya Tanzania, fedha halali. Imeandikwaje kwanza? Fedha halali kwa malipo ya shilingi 1000. Lakini shilingi 200 haijaandikwa fedha halali, si ndio? 500 haijaandikwa fedha halali. Hii ndio imeandikwa fedha halali kwa malipo ya shilingi 1000. Kwa hiyo ni halali. Yaani ukileta kwa Mungu sio kwamba umeiba, haijalishi huko ulikoitoa, lakini ikishafika hapa ni halali. Usiitoe kama uliiba. Ni halali. Njoo fanya tu hivi. Si ya kwako Bwana. Yaani umemheshimu Mungu kiroho mpaka kimwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunahitaji neema ya kuanza upya. Sijui ni kwa sehemu gani, mimi sitaki kujua rafiki yangu, lakini nguvu ya Mungu wenyewe inajua itaanzaje na wewe. Tukubali kuanza upya. Mchungaji, ninakuomba baba, pita mbele na sadaka yako. Na hii sadaka labda kama itakuwa ni kitu kigeni sana, pastor atasimama hapa. Utaweka hiyo sadaka yako miguuni mwake. Mwambie Mungu, mafuta haya na kwa muda ambao nilitembea nikiwa mwizi na mzembe kwenye sadaka, Mungu naomba unipe moyo wa kuanza kutoa. Na huu moyo na uchukua kwenye miguu ya baba yangu, uwe wa kwangu sasa, nianze kujua kukutolea Mungu hatua hadi hatua. Nitoe na kutoa na kutoa na kutoa na kutoa, maana ndiye kanuni na taratibu za kimungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Shika tu shilingi 1000. 1000 tu, hata kama una nyingi, hata kama una nyingi, hiyo ni wewe. Shilingi 1000 tu, tumwambie Mungu tunatamani kuanza upya. Siku ya leo Mungu unirehemu. Lile duka langu ambalo yawezekana ulimwambia adui aje apige kufuli pale, lakini leo mtumishi wako amepewa ufunguo. Ndio maana akamwambia Petro, nimekupa leo wewe funguo za mamlaka, utakalofunga limefungwa, utakalofungua limefunguliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Funguo ziko hapa. Mimi naanza. Karibu mchungaji. Tusimame jamani, wana wa Mungu. Usijihubiri sana. Yaani adui ni mjinga sana. Ataanza kukuhubiri kwamba unatoa hii shilingi 1000 unarudi nyumbani huna chochote. Lakini nakwambia hivi, hili somo nililofundisha madhabahuni hapa utalikumbuka mpaka siku unaenda na fimbo. Wakati sasa hiyo umetoa unafanikiwa, utakumbuka tu kuna Masai mmoja alikuwa amevaa suruali ya jinsi, hajui hata kuvaa vizuri. Alilifundisha, usilidondoshe, liweke kwenye kapu, iko siku litakusaidia ili neno. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuje mbele za Mungu. Shika shilingi 1000, inyooshe hivi. Yaani nakufundisha kitu kigumu kama kumwambia mwanafunzi. Sijui kwa walimu wanajua, ukimwambia mwanafunzi kitu kigumu anaanza kujingatangata. Shilingi 1000 tu. Mimi naanza kumwambia Mungu, najifunza kutoa kwa mara nyingine. Inawezekana kule nilipokuwa ninatoa na kiwango nilikuwa ninatoa bado sijajua kutoa. Mungu niwezeshe kutoa tena na kutoa na kutoa. Nipandikizwe roho iliyo ndani ya baba yangu mchungaji ya kutoa. Mungu nahitaji na mimi kwenye maisha yangu nidumu kumtolea Mungu. Haleluya.
Tutaendelea kuja kwa kufanya hivyo kadri ambavyo moyo wako unakupa kupenda. Yaani huo ni moyo wa kupenda. Sasa Baba, ninakushukuru Mungu uliye mtakatifu sana, Jehova Shagi, Mungu pigia ngurumo, ndiye Mungu wa kweli. Hakuna wakati tulikukimbilia Mungu katuacha tukaaibika. Siku zote Bwana wa majeshi, tulikwenda kama vipofu, hatukuwa tunaona, lakini leo Mungu umetupa neema tena ya kuanza upya. Asante Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, kwa sababu pia ulitufundisha habari ya kutunza fedha, kwamba hakuna kitu kitakachokwenda bila fedha kwenye maisha yetu. Baba, tunatamani kufika Kanani yetu. Ni nani Mungu atakayetufikisha katika nchi ile ya Kanani? Lakini Yesu umeachilia neema hii. Wakati mwingine kwenye biashara zetu tulikuwa wavivu kukutolea Mungu. Wakati fulani ulitupa mitaji ili tuanze tuwe na sababu ya kukutolea. Wakati fulani tulikuwa wazembe kwenye kutoa Bwana. Baba, jeshi lako yawezekana lilishuka na kufanya biashara zetu leo zisionekane. Uliondoa ile roho ya ming'ao ambayo ilitufanya tuonekane watu tunaeng'aa kwenye kazi zetu. Nyuso zetu zilififia hata wateja wasituone tena. Lakini Yesu Kristo, wewe uliyeimwaga damu yako msalabani, Yesu, ina uwezo wa kututakasa, ina uwezo wa kutusafisha nafsi na mioyo yetu na akili zetu, e Bwana. Tukaanza upya tena Jehova. Mwanzo wetu Jehova Shagi, Mungu upige ngurumo. Wewe ni Mungu mwaminifu e Bwana. Najua utapiga ngurumo tena katika kazi zetu, utapiga ngurumo tena katika biashara zetu e Bwana. Mungu, ninajua hatustahili, lakini Jehova Shagi, zile funguo ulizoziachia kwa mtumishi wako mfalme wa amani, lile neno atakalotamka Mungu wa mbingu na nchi, Baba, likawe ufunguo kwenye biashara zetu, zikawa ufunguo kwenye elimu zetu Baba. Wakati fulani watoto wetu wanasoma kwa kustruggle sana, lakini yamkini Yesu tulikuwa wazembe katika eneo hili, lakini Yesu leo tumegundua, tumejifunza Bwana, umetufundisha Yesu ya kwamba kuna kwenda mbinguni na kwenda Kanani. Lakini Baba, nia zetu zinatamani kwenda Kanani tena. Yamkini Mungu hatutafika sisi, lakini tuna vizazi vyetu Mungu. Usisahau kizazi chetu cha kwanza, cha pili na cha tatu na hata cha nne, e Mfalme. Yesu, neno lako ni sheria, neno lako ni amina na kweli. Neno lako halitakurudia bure Mfalme, bali litatimiza makusudi yako. Yesu, wewe Bwana unaliangalia neno lako ukapate kulitimiliza. Neno lako ni lipi Mfalme? Ni hili uliloliachia katika vinywa vya watumishi wako. Asante Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Wakati fulani Mfalme tumekuwa waizi wa mafungu ya kumi, tumekuwa sio waaminifu katika kutoa, tumetoa sehemu ya kile tulichonacho Mfalme. Wakati fulani tunashindwa, tumelemewa na taabu na masumbufu, lakini tuliyaruhusu wenyewe Mfalme. Lakini siku ya leo Baba, tunaomba Yesu ukatuguse tena, tukaanze upya Mfalme, tukaanze upya Yesu, tukaanze kwa mafuta haya mtumishi wako anayotumika nayo mahali hapa. Mungu, tunatamani kila agizo atakaloagiza tuone ni sehemu ya kunyang'anyana kama watoto wa ufalme. Ndio maana wakati fulani Yesu ulisema wana wa dunia hii wana hekima sana katika mambo yao, isipokuwa wana wa ufalme. Wana wa giza wametuzidi Bwana, lakini leo Yesu umetufundisha ili tukaanze upya yale maarifa yao tunawanyang'anya leo yaje kwetu, tukajawe na yale maarifa na hekima katika mambo yao, tunayaleta yakawe kwetu Mungu, ili tukafanye vizuri kwenye ufalme wako Jehova, tukafanye vizuri katika ufalme huu, maana kadri tutakavyokutolea Mungu ndivyo ambavyo utakavyotubarikia. Kwa mioyo ya kupenda Mungu tunatamani tukafanye na zaidi kila itwapo leo Mungu, tukakumbuke ya kwamba Bwana wewe Mungu unastahili, wewe Mungu unapaswa kuabudiwa. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba tukiamini mwanzo huu utakuwa ni mwendelevu katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina jambo nalisikia moyoni mwangu. Nina jambo nalisikia moyoni mwangu. Ni lazima tukubali sasa kulipa gharama. Tukubali kulipa gharama. Ninakuomba mtu wa Mungu, hili ni ombi langu mimi, inawezekana si Bwana, lakini ni ombi langu mimi kwa jinsi ambavyo ni shauku yangu Na hamu yangu kuona kwamba kama kanisa tunaingia kwenye mafanikio ambaye leo tutakuwa na uwezo wa kuwasaidia pia wahitaji. Kuna wakati ambapo hata jirani yako akilia ana chumvi na wewe una chumvi, unaugua namna ya kumsaidia unakosa. Ninaomba Jumapili inayokuja, wewe wiki hii nzima jiandae. Andaa kiasi chochote ambacho unajua hili ni fungu la kumi la kiasi cha fedha ambacho hukioni, lakini utakuja na kiasi ambacho hata kama ni 1,000, maana yake ni fungu la kumi la shilingi 10,000. Kama ni shilingi 10,000, maana yake ni fungu la kumi la shilingi 100,000. Hiyo fedha utakuja nayo kwa unyenyekevu sana. Mwambie Mungu, ninalipa fidia. Yawezekana kuna mahali Mungu niliiba sana, lakini Mungu umenishika kwenye kona hii ya leo. Lakini Mungu leo nalipa gharama hata kama niliiba shilingi 500,000. Mungu leo nina shilingi 5,000 ya fungu la kumi la shilingi 50,000. Mungu nikumbuke tena. Kumbuka kazi yangu, kumbuka mahitaji yangu. Maana wakati fulani Mungu haangalii unachokileta, anaangalia pale unapokwenda kupatia hicho utakachokileta. Anajua kuna changamoto kubwa na nzito, kwa sababu tunaponyang'anyana kule kwenye kutafuta, kuna watu wanakuja na nguvu za giza, kuna watu wanakwenda kwa staili mbalimbali ili tu kunyang'anyana hizo baraka. Na hali akijua kabisa Jumapili utakuja kama mwanae kwenye madhabahu hii kumtolea, ili Mungu tumuonyeshe huu moyo kwamba kule tunapokwenda kunyang'anyana kupata hii riziki, nguvu ya Mungu itangulie kule tunaponyang'anyana kupata. Kama wewe ni fundi, itangulie kule kwenye kazi zako za ufundi. Waliokuwa wana hamu ya kujenga wakuite. Wewe ulikuwa ni mfanyabiashara, ulikuwa unakwenda mahali unauza shilingi 2,000 kwa siku, lakini Mungu, hapo ndipo penye changamoto ambapo nguvu ya Mungu inahitajika sana, ili kwamba aweze kubadilisha staili ya kipato chako. Njoo na kiasi ambacho unajua hichi, hata kama ni shilingi 100,000, ni kiwango cha ni fungu la kumi la shilingi 1,000,000. Yaani maana yake ni kwamba tukubali hata kama hatujaiba, lakini tufanye ni toba ya sehemu ya mwenzako aliyekuwa si mwaminifu kwenye fungu la kumi. Hata kama ni shilingi 500 usidharau, kwa sababu unajua hii shilingi 500 fungu lake la kumi ni shilingi 5,000. Wewe ilete kwa uaminifu. Mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta atasimama na atatamka neno ambalo litakuwa mwanzo wa kazi yako kuimarika kwa mara nyingine. Kwa mazingira, hata kama ni mwanafunzi unasoma umepokea bumu, leta fungu la kumi, au unajua tarehe fulani itakuwa ninapokea bumu yangu ni shilingi fulani ya fedha, na kwako una pocket money ya shilingi fulani, leta kwa ajili ya kukomboa ile hela itakayoingia kwenye akaunti yako ya shuleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ninatamani sana. Hili maana yake ni kwamba tuanze upya na Mungu. Asante na Mungu akubariki. Asante baba.
Bwana Yesu asifiwe. Haujapoteza muda na hautapoteza muda. Kwa wale ambao hawajatoa, njoo na sadaka yako ya nadhiri, alafu kuna kitu nataka nikiseme. Njoo tu ndani ya moyo wako kusudia kwamba sina hiyo shilingi 1,000 leo, lakini Mungu ninaweka nadhiri ya kwamba nitakapoipata nitaileta. Njoo hapa alafu niweze kuweka mkono juu yako na Mungu atakusaidia. Kuna kitu natamani tufanye mahali hapa. Pokea neema ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya Mungu kwa jina la Yesu. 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 Pokea neema ya Mungu kwa jina la Yesu.
Pokea neema ya Mungu kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Mungu kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Mungu kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Mungu kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Mungu kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Mungu kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Mungu kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Mungu kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani niongee hiki kitu ili kiweze kukaa imara ndani ya moyo wako. Ni Jumapili mbili zimepita, Mungu alinionyesha hiki kitu hapa. Sasa mtumishi atakuwa ni shahidi, sikufuata kumwambia kwamba utafanya moja mbili tatu. Niliona analo neno la utoaji ndani yake, nikampangia kipindi kwa ajili ya kufundisha kwa habari ya utoaji. Hiki kitu alichokifanya sikuweza kuongea naye wala sikumpangia vitu vya kuzungumza. Lakini nina Jumapili kama mbili zilizopita, Mungu akanionyesha yako makufuli makubwa na yana kutu nyingi mno, yamefungwa kwa minyororo mikubwa na yamefungwa kwenye milango ya watu. Alafu Mungu akanionyesha niko na funguo ninayotakiwa nianze kufungua yale makufuli yaliyofungwa kwa miaka mingi kwenye maisha ya watu. Sasa alichonionyesha, akanionyesha nikiwaita watu na kuambia pokea neema ya Mungu, pokea neema ya Mungu, pokea neema. Baada ya hapo walikuwa wakitoka wanabadilika kabisa maisha yao. Mungu anisamehe kwa sababu kuna vitu ambavyo kujisemea ni ngumu. Nikija nikifundisha somo hili hapa mtaanza kuniona ni mchungaji mpigaji, lakini Mungu anisamehe kwa sababu hiko ni kitanzi pia kwangu mimi. Naposhindwa kuwaambia iliyo kweli ya Mungu, inamaanisha namsaidia shetani kazi ya kuendelea kuwafungia maisha yenu. Sasa nimeongea kitu hiki ili uweze kujua hiki kitu alichokifanya sio yeye aliyekusudia kufanya, isipokuwa ni Mungu ameona udhaifu nilionao mimi wa kukosa ujasiri wa kufungua kufuli lililofungwa kwenye maisha yako. Kwa sadaka hii uliyoitoa, neema ya Mungu na ikawe juu yako tangu siku hii ya leo. Mungu akakuinue kwa viwango ambavyo hujawahi kutegemea. Na nikuhakikishie, utaenda kuona milango ikifunguka katika maisha yako. Utaenda kuona baraka za Mungu zikiachiliwa katika maisha yako. Haijalishi maisha yalifungwa kwa makufuli makubwa namna gani. Mungu akaniambia funguo unayo, nimekupa mkononi. Na hapa wakati anazungumza mwishoni akasema mchungaji kapewa funguo. Nikasema amina, na ni kweli. Mungu anisaidie kusimama kwenye nafasi yangu sawa sawa. Lakini hiki alichokifanya si yeye, ni Mungu aliyefanya. Toka mahali hapa siku ya leo ukiwa na uhakika ya kwamba Mungu ameyafungua maisha yako. Hata kama umekuja hauna kitu, ndio maana nikasema hata kama una fedha, toa sadaka yako ya nadhiri na kusudia kuitimiza hiyo nadhiri kwa haraka. Utamwona Mungu akifanya kitu. Na akaniambia wakati nikiendelea kuomba kwa habari ya ibada hii, akaniambia Jumapili ijayo waambie sasa hivi vitu Mungu atusamee na Mungu anisamee zaidi mimi. Akaniambia waambie waje na maji wao wenyewe, maana ukiwaambia tunakuja na maji hapa utasema mchungaji ameanza kutuletea maji ya kwake ya design fulani anayojua. Kila mtu aje na maji ya kwake. Mtumishi amesema njoo na hiyo sadaka, njoo na maji kwenye chupa yako, alafu tutaomba hapa, utaenda kunawa uso wako. Utakapoenda kunawa uso wako, kila nuru iliyopotea katika maisha yako Mungu ataenda kuirudisha kwa namna ambayo hujawahi kuona. Sio mimi naenda kufanya, isipokuwa ni Mungu ndiye anaenda kufanya katika maisha yako. Sasa unaweza ukasema ni mchungaji amefanya, na mimi Mungu anisaidie niweze kumwamini Mungu na kufanya sawa na jinsi anavyoniambia. Uje na maji kwenye chupa ya kwako mwenyewe, alafu tutayaombea hapa, alafu utaenda kunawa uso. Utaenda kufanya vile ambavyo Roho wa Mungu atakuongoza. Amezungumza hapa kwa habari ya mwanzo kwamba huu ndio mwanzo wa maisha yako. Mungu akaniambia na Jumapili somo utakalofundisha kabla ya siku hii ya leo, kuanzia juzi Mungu ananiambia nataka ufundishe kwa habari ya mwanzo. Nikamwambia Mungu, mwanzo wa kitu gani? Akaniambia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Akanirudisha kwenye Yohana 1:1, akasema hapo mwanzo palikuwako na neno. Akanirudisha kule chini, na ndiyo Yohana ambayo mtumishi wa Mungu Tumesoma akasema neno likafanyika mwili tukauona utukufu wa Mungu. Maana yake ni nini? Mungu anataka lile neno lake liwe halisi kwenye maisha yetu. Kwa kadri tutakavyolifanya kuwa halisi, ndivyo tutakavyouona utukufu wa Mungu katika maisha yetu. Wa kulifanya neno liwe halisi ni wewe. Utakapotii neno la Mungu litakalotoka katika kinywa cha mtumishi wa Mungu, litakalotoka katika madhabahu ya Mungu, Mungu anaenda kulifanya lile neno kwenda kudhihirika katika maisha yako. Wewe pokea maagizo, nenda kayafanye. Hata kama huamini vizuri, mwambie Mungu, kwa sababu limetoka kwenye madhabahu yako, nitafanya kama ulivyosema, alafu nakuachia wewe Mungu ufanye katika eneo fulani la maisha yangu. Utamwona Mungu akitenda. Sadaka hii itakuwa ni sadaka ya madhabahu. Kwa hiyo kama ulikuwa umebaki na sadaka ya madhabahu, basi utakuja kumalizia hapa tunapoendelea kuomba, lakini hii sadaka iliyotolewa itakuwa ni sadaka yetu ya madhabahu kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo kama utakuwa ulibakia na sadaka ukasema hii nitaitoa kwa ajili ya madhabahu, basi utaileta mahali hapa. Natamani usimame, alafu nitakuwa nikimwomba Mungu kwa ajili yako. Jehova usifiwe.
Sifiwe Jehova, usifiwe, hakuna kama wewe Jehova, usifiwe.
Hebu uimbe wimbo.
Jehova, usifiwe. Jehova, usifiwe. Hakuna kama wewe Jehova, usifiwe. Jehova, usifiwe.
Wakati anaendelea kuimba, unaweza ukatamka maneno yoyote yale unayotamani kuyaongea mbele za Mungu, lakini natamani umshukuru Mungu kwa kuwa amefungua kila kifungo kilichokuwa kikifunga maisha yako. Amini ya kuwa Mungu anakuingiza katika viwango vingine. Amini ya kuwa mkono wa Mungu tayari uko juu yako kukusogeza hatua nyingine.
Jehova, usifiwe. Jehova, usifiwe. Hakuna kama wewe Jehova, usifiwe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii njema ambayo Bwana ulifanya kwa ajili yetu. Asante kwa rehema zako Bwana juu yangu. Asante kwa rehema zako juu ya kanisa lako. Asante kwa uaminifu wako Bwana ambao unapita fahamu zetu. Asante kwa uaminifu wako ambao unapita makosa yetu. Asante kwa uaminifu wako ambao unapita sadaka zetu. Asante kwa uaminifu wako Bwana unaopita matendo yetu tunayoyatenda mema mbele zako. Mungu ninakushukuru. Jehova ninakushukuru. Sifa na heshima ni za kwako Bwana. Nanyenyekea kwako Mungu wangu, nanyenyekea kwako Baba yangu. Mimi si kitu Bwana isipokuwa nimelibeba jina lako Yesu Kristo. Mimi si kitu Bwana isipokuwa jina la Yesu Kristo ambalo Bwana nimelibeba ndani yangu. Nami ninakushukuru kwa uaminifu wako kwa watoto wako Bwana ambao unayajua maisha yao kuliko mimi ninavyoyafahamu wala kuliko wao wanavyoyafahamu. Nami Bwana wangu na Mungu wangu, ninaachilia yale mafuta yako juu ya watoto wako Bwana. Ninaachilia uweza wako juu ya watoto wako Bwana. Naam Bwana, kama ulivyosema, huu ni mwanzo mpya katika maisha yao mpaka neno lako litakapokuwa halisi, litakapofanyika mwili katika maisha yao, ndipo tutakapouona utukufu wako Bwana. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninalituma jina lako katika kila eneo la maisha ya watoto wako, katika kila eneo la uhitaji wao. Ninalituma jina la Yesu Kristo lililonipa mamlaka juu ya hayo makufuli yaliyofungwa maishani mwao.
Baraka zako Bwana zikaanze nasi